Kufanya kazi. Unajua sio kila msanii unaweza kumfuata akakubali kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Namshukuru yani sana sana.
Umejipangaje labda makolabo mengine na vitu kama hivyo?
Makolabo yapo mengi sana. Yani siwezi kuyazungumzia ila ni mengi sana na wasanii wakubwa sana yapo. Mpaka sasa hivi yapo yani.
Haya, before sijamwambia msanii wetu atuimbie kidogo ngoma lake, mimi natamani leo meneja mkubwa meneja umhoji msanii wako angalau hata maswali matatu ambayo uliwish kumuuliza, lakini leo umepata nafasi sasa. Mic hizi hapa, msanii wako huyu hapa, unamhoji. Baada ya hapo msanii atatupigia kionjo cha ngoma yake ya demu wake nani ambayo amemshirikisha P Maweni. Mic hizi hapa kaka.
Yaani ni muhoji maswali.
Muhoji maswali yoyote yale unayotaka muhoji.
Haya bwana, imekuwa surprise sana kwa sababu sijawahi kufikiria kama ninaweza nikakutana na kitu kama hichi. Kwa hiyo
Usi msanii wako?
Yeah.
Muhoji chochote kile.
Labda nimuulize.
Mic hizi hapa, mimi nakupatia mic. Usiseme labda. Muhoji, mimi nakimbia.
Bwana, labda Danger, wewe ulitamani kufanya na msanii gani mkubwa Afrika?
Oh, kwa sababu bado kwanza. Sasa bro. Oh, kwa msanii yeyote kwa hapa Afrika bado unajua kwa sasa hivi ndo tunaanza bro. Sasa baadaye kidogo tafikia hatua kila kitu kinaenda kwa level. Hatua fulani tafikia tutaona tunamtamani nani. Unajua kwa sasa hivi unaweza kutamani kwamba natamani kufanya na mtu fulani lakini kafikia level fulani uka cancel. Kwa hiyo baadaye ikifikia tutakuwa na uchaguzi sahihi kwamba nani anafaa nani hafai.